Hello, hello Tanzania, mimi ni James Jamali JJ. Unaweza ukanifuata kwenye YouTube channel yangu JamaTv, lakini Instagram official James Jamal, lakini pia unaweza ukanifuata kwenye Facebook ni James John JJ. Leo nimekuja na hoja moja tu nataka tudiscuss hapa, nawe pia utatoa pia maoni yako kwa hiki ambacho mimi naenda kukijaribu kukizungumza. Pengine nawe pia una idea yako ama una mawazo yako pia unaweza pia ukaniambia. Mimi naona wazi kabisa Shomari Kapombe ni beki bora kwa miaka ya hivi karibuni, hasa kwa upande wa Simba Sports Club kwenye eneo lake analocheza. Na ndio maana unaweza kuona mabeki wengi waliopita pale Simba Sports Club kwenye eneo la beki wa kulia wanakuja wanashindwa kudeliver kile ambacho Shomari Kapombe anakiofa. Tunakumbuka alipita pale kina Shamte, namkumbuka alicheza vizuri, lakini pia akashindwa kuvaa viatu vya Shomari Kapombe. Baadaye tukaweza kuona Israel Patrick Mwenda alipita pale Simba ili acheze beki wa kulia, lakini pia akudeliver kile ambacho watu wengi pengine walitegemea. Lakini pia Duchu alikwenda pale, lakini amecheza pale Duchu, baadaye kaenda tena kwa mkopo akarejea tena Simba, lakini akashindwa kuvaa viatu vya Shomari Kapombe. Sio kwa maana hana uwezo, lakini kwa maana unaona kabisa kama Shomari Kapombe hayupo kiwanjani kwenye eneo analocheza, kama yuko Duchu, yani unaona kabisa kuna hilo tatizo la beki wa kulia. Sasa sijajua, inawezekana hawa wanaokuja wana uwezo, lakini kwa kuwa Shomari Kapombe ameshajiwekea ule ubora wake muda mrefu, inawezekana. Ama inawezekana ni kweli ukiangalia uwezo wa Shomari Kapombe anachokuofa ni tofauti pengine na mabeki wa kulia ambao wanakuja Simba Sports Club. Na tunasema hivi kwa sababu kwa kuangalia trend leo watu wanaweza kusema Kapombe age imeenda, lakini ukijiuliza Kapombe hayupo, nani atavaa viatu vya Kapombe hama hafike angalau kwa level hata asilimia 90 ama 80? Lakini unakuta watu wengi wanaocheza eneo la kulia kama Kapombe hayupo, wewe mwenyewe unaona kabisa hapa kuna changamoto. I don't know, wewe pia unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comment yako ukaniambia shida ni nini? Tuna shida Tanzania hasa kwa upande wa beki wa kulia. Hama ni Kapombe amejiwekea ubora wa muda mrefu. Hii pengine inawafanya makocha wengi kutokuwa na imani na ambao wanasajiliwa. Na hiyo ni ukweli kabisa. Mashabiki wa Simba kuna nyakati wanaweza wakaongea mengi, lakini kuna wakati ukweli unakuja na jidhihirisha kiwanjani. Tuma comment niambie shida ni nini, ama kweli hatuna beki namba 2 nchi hii hasa kwa Simba Sports Club? Na ndio maana kila wakati Shomari Kapombe bado ni muhimili. Endelea kuenjoy. Mimi ni JJ.